Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kwa tumekutana kwa taarifa zote ambazo hatueni kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Marioo, yeye anajiita The Kid You Know. Albamu yake ikiitwa hivyo, The Kid You Know, kutoka kwenye lebo ya Bad Nation. Mwamba huyu hapa tarehe 28 siku ya kesho atakuwa anatambulisha albamu yake rasmi. Rasmi albamu yake inaenda kutoka, na tunafahamu mle kuna mawe mengi kwelikweli ya ukweli, kuna ngoma nyingi za ukweli. Tunasema kwamba Marioo ni msanii ambaye kwa sasa ukitaja wasanii watano wanaofanya vizuri basi huwezi kumskip Mwamba. Mwamba anafanya vizuri kweli kweli. Sasa lengo la kuja hapa ni kitu ambacho kimekuja kuongelewa sana. By the way, waliopewa mwaliko ni wengi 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 sana, wengi mno. Nikianzia chini kabisa, mtu wa kwanza kupewa mwaliko alikuwa ni Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4, namzungumzia Rais mstaafu Jakaya Kikwete. Ni mtu wa kwanza kabisa kupewa mwaliko na kupostiwa. Kwa maana kwa heshima yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza. Lakini mtu mwingine alikuwa ni King Kiba, alikuwa ni Alikiba, alikuwa ni mtu wa pili. Wa tatu Jux, Harmonize, Rayvanny, Diamond Platnumz, Gigy Money, namuona hapa Young Lunya, Wema Sepetu, Wolper, Kajala Masanja, Mwana FA, wengi, Zamaradi Mketema, Ante Ezekieli, huyu hapa Jetruda, wengi kikweli. Naona hapa Quick Rocka, Shilole, Ambalulu, Gigy Money, Hamisa Mobetto, Chege Chigunda, wengi jamani, ni wengi, ni wengi kiasi kwamba ukitaja wote unaweza usimalize. Nandela kama Nandi, wote hao watakuwepo, kina Fina watakuwepo, kina Hanscana watakuwepo, Liza Kraski atakuwepo na wengine, Rich Mitindo atakuwepo, Kusa atakuwepo, wengi jamani, Joh Makini Mnyama atakuwepo, Jinako Jiwalawala atakuwepo, Aini Woya kama kawaida, Ludiva atakuwepo. Kwa ni wengi wengi sana, na Dr. Abasi atakuwepo. Sasa issue sio kwamba hawa ambao nimekutajia ambao watakuwepo, lakini issue kubwa imekuja ni kwa Diamond Platnumz kutajwa. Pia ni miongoni mwa watu ambao wameweza kupewa mwaliko tarehe 28 siku ya kesho waweze kuhudhuria. Yeye aliweza kuandika na kusema kwamba Big Diamond Platnumz, naheshimu uwepo wako, karibu sana Mlimani City tarehe 28, The Kid You Know, kwenye utambulisho wa albamu yangu The Kid You Know album. So kwamba hashtag Hennessy, vitu kama hivyo vitakuwepo. Sasa kuna watu hapa wamejitokeza, na mimi nitakusogezea comments za watu baada ya kuona Diamond pia ametajwa. Mtu wa kwanza kabisa ambaye ameshangaa kuona Diamond ametajwa ni Baba Levo. Baba Levo akaja akatoa macho, halafu akacheka sana, akacheka mno, hakusema chochote. Yaani maana yake kama vile ame be surprised kwamba mshangae, wewe ndio ulisema kwamba Diamond kipindi kile aliposema kwamba ulimfuata akusaini, ulikataa kabisa kata kata, ukasema kwamba hakuna kitu kama hicho. Leo hii naona mpa mwaliko na unasema kwamba Big Brother anaheshimu uwepo wako. Kweli kabisa, uko serious, like serious? Umeona? Kwa hiyo Baba Levo akawa ameshangaa sana. Sasa wadau hapo kwenye comments bana wamejitokeza hapo, kaanza kumwambia Baba Levo acha mdomo mdomo, hiyo bana imeshapita, hiyo ishapita, wewe usipende kuchonganisha watu, usipende kuchonganisha watu. Maana yake unachotaka wewe ni chokochoko. Sasa angeacha kumpa mwaliko ndio ingekuwa issue kubwa sana. Bora amempa mwaliko, kwa maana yake Diamond mwenyewe aamue kwenda au kutoenda. Aamue kwenda au kutoenda. Huyu akasema kwamba B level ba, B level Baba Levo mnyama. Kwa sababu Baba Levo, maji huchukiwa, lazima unywe, lazima uoge, lazima ukachambie, lazima ukashikie udhu. Kwa hiyo maji huwezi kuyachukia hata siku moja. Diamond ni habari nyingine. Kwa sababu Baba Levo huyu itakuwa aliomba kweli kusainiwa. Baba Levo, msimamo wetu ni ule ule paka aseme alikubali kusainiwa, bila hivyo hatuendi. Wasema kwamba Baba Levo General wa Machawa. Wasema Tobi, wasema kwamba Marioo hanaga baya na mtu, kwani alishawajibu hizo shutuma zenu?
Mna roho mbaya sana wapumbavu nyie WCB mashabiki. Mnaweka bifu mpaka kwa Marioo, kitu ambacho wala hakipo. Sio vizuri wala sifurahishi kabisa na mambo yenu ambayo mnayafanya. Kwa sababu Baba Levo, kipi kinakuchekesha sasa? Hiyo ni kadi, aje au asije ni juu yake. Asingemkaribisha wambea mngesema oh, dogo hajamkaribisha Diamond anatafuta bifu. Sasa amempa kadi, akitaka kuja aje tu, asipokuja asije, ni yeye mwenyewe. Baba Levo hujamuelewa dogo, eti kakaribisha kaka zake wote. Yaani hapa mimi ndio nimemsoma sasa. Kaka yule mwenye kinyongo, yule simba mwenye chuki zake asije sasa, maana wote hapo kwenye kukaribishwa na shangaa wewe unacheka. Kaandika ni vitu gani, lakini anasema kwamba sio shida zake, yeye ameshajitoa, amemkaribisha, akitaka aje, akitaka aache, lakini yeye binafsi kashanawa, kashamkaribisha Diamond na ni juu yake sasa ataamua kama ataenda au asiende. Kwa sababu Baba Levo, kwa nini picha ya Mondi haina logo ya EFM? Nasema ni sio kwamba nini wewe jamani, Mr. Unyambo. Wasema kwamba hatuna beef naye, lakini hakubali tu kuwa alikuwa anaomba kusainiwa Wasafi. Akishakubali sisi tunaenda kwake bila kukosa. Wanasema kwamba Baba Levo, nini kinakufanya ucheke? Wanasema kwamba Promax za ndani kabisa no mara wa Simba akatokea. Wanasema kwamba muhaho jamani, muhaho. Kijana amepaniki. Wanasema Baba Levo, alafu mbona hii post ya Mondi haina na nembo ya TVE? Wanasema Baba Levo, nimewachoka wambea sasa, mnacheka nini jamani? Mwambino mtu mbadi kweli kweli. Wanasema kwamba kwa kweli Baba Levo chawa macho yatakuuma. Wanasema yes, hichi ni kitu ambacho nilikuwa na wishi kitokee na nimeona kweli amefanya hivyo hivyo, ameamua kumjumuisha na Diamond ili maneno asiwe mengi. Wanasema kwamba Baba Levo nakukubali. Wanasema Baba Levo alivyomkana Diamond afu leo hii anajipendekeza kumtaka Diamond pia awepo. Wanasema kwamba kilichokuchekesha ni nini mwanaume, unachekacheka ovyo ovyo, mjinga wewe Tahira, usijielewa kabisa. Wanasema kwamba hapo unajiuliza vipi, mbona mwaliko sina taarifa, taarifa haijamfikia kwamba na mimi nahitajika kwenda au inakuwaje jamani, sijapenda kwa kweli. Na mimi nataka nipewe taarifa kama naweza nikahudhuria kwenye hiyo kongamano lao. Mambo ni moto kweli kweli bwana. Weka mtandao chini sasa nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Unagusa neno kwa subscribe na tukia alama kengele unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.